Kwa majina naitwa Michael Kilimila, ni kocha wa VYABALL. Kitu cha kwanza napenda sana kuwashukuru Vunja Bei kwa kuyaleta mashindano haya Iringa. Yametuongezea kitu kikubwa sana sisi kama timu na pia kuleta muunganiko kwa sisi wote kama jamii. Tuna salamu zangu za kwanza naomba nimtumie Vunja Bei kumshukuru na kumpongeza sana kwa ajili ya kitu kikubwa ambacho ameamua kutufanyia watu wa Iringa.
Ushindi wenu ni wa bao moja hususan na ushindi mmepata kipindi cha kwanza.
Ni mabao mawili, ni mabao mawili.
Mabao mawili.
Ile moja ni mabao mawili.
Kumradhi. Mmeupata ushindi wa bao mbili. Unadhani huu unatoa kiashiria gani kuelekea mechi zijazo?
Cha kwanza niwapongeze wachezaji wangu kwa kujitoa. Kitu cha kwanza wamejitoa, wamejituma kweli kweli naweza nikasema, kwa sababu wamedominate mchezo kwa dakika zote 90. Wameshambulia na kuzuia kwa wakati mmoja na hatimaye mechi imekwenda kumalizika kwa kupata mabao mawili bila kuruhusu bao. Kuwa shindani inatosha kuwa bingwa kwa haya mashindano.
Kwa hiyo umejiandaa kwa mabingwa
moja kwa moja. Kama tutaendelea hivi, na tunachoweza kuahidi mashabiki zetu ni kwamba waendelee kutusapoti, sisi tutapambana kadri ambavyo tutaweza kuweza kuwa mabingwa wa mashindano haya.
Una neno gani kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwenye mechi ya leo?
Kitu cha kwanza ni washukuru kwa support yao. Wametusapoti vizuri sana, na wao mashabiki ni wachezaji wa pili kwenye mchezo wetu. Wametusapoti kwa nguvu, wametupa hamasa, hatimaye tumeweza kupata ushindi.
Kwa majina ni Captain Dida Botu, VYABALL FC. Mchezo ulikuwa mzuri sana kwetu. Tunashukuru kwa sababu timu pinzani imekuja ni kama haijajipanga kabisa. Ingawa pia jana tumecheza mechi ngumu, alikuwa ni mwenzetu, saizi yuko Yanga, tumecheza naye mechi hapo Samora. Tumecheza mazoezi ambayo yametufanya leo tuwe fiti ili kumkabili vizuri mpinzani. Timu yetu inatosha kabisa kwenye ushindani kwa sababu sisi tumekuja kutafuta milioni 10. Hatuhitaji mpira wala jezi. Jezi tunazo nyingi sana. Kinachotakiwa tunataka milioni 10. Tunamtaka anayefuata na mazoezi tunafanya kila siku tupate ushindi kwa timu inayofuata ili tuiwakilishe kata ya Kihesa, tuingie 50 bora, tumtafute mwingine.
Kwa namna ambavyo mmecheza kwa maana ya wapinzani wenu ambao mmecheza nao leo, unawazungumziaje?
Wapinzani wetu walikuwa kwa rahisi sana kwa sababu inaonekana wameungana ungana sana. Afu walikuwa unga. Despite wamekuja pia na watu ambao wameshashiriki ligi, tumewapa fair wacheze. Kwa hiyo ule kuwa unga kwao imetusaidia sana sisi kuwapiga hizi kamba mbili chap chap. Nashukuru pia Vunja Bei kwa kuleta michuano hii, imekuwa hamasa kwa vijana, tunakwepa vitu vingine vingi.
Mimi naitwa Daudi Mkavinga, ni kocha wa timu ya Jaka FC. Tumekuja hapa kwa ajili ya mashindano ya Vunja Bei.
Mmepoteza mchezo, nadhani nini ambacho kupelekea mchezo kupoteza mchezo leo?
Kwa kweli tumepoteza, hatujapenda kwa sababu tulipenda tufike mbali, lakini kwa kuwa haya mashindano ni mara ya kwanza kushiriki, tunashukuru, tunamwomba Vunja Bei ifikie wakati tena haya mashindano aendelee ili tuendelee kujiinua zaidi.
Ikiwa ni mechi yenu ya kwanza, ni nini funzo ambalo mmelipata ili yanapokuja mashindano mengine muwe tayari kwa ushindani?
Kwa kweli tutajipanga zaidi kwa sababu tumeona faida ya haya mashindano. Kwanza inatuunganisha, kama mnavyoona mashabiki, timu yangu imekuja na mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo kuna watu wangu nyuma ambao wanasupport hii timu, pamoja na kuwa tumepoteza, lakini bado hawajakata tamaa, na mpaka sasa tunataka tuombe friend match na hawa waliotufunga kwa mechi ya leo.
Unadhani wapinzani wenu walikuwa wamewazidi eneo lipi?
Wapinzani wetu walituzidi sehemu moja tu. Wao walikuwa wanacheza mpira ya counter attack ambao wao wanavyocheza, sisi wachezaji wangu, mimi wachezaji wangu wakawa wazito kukimbia, walitumia counter attack ndio wakashinda, lakini mpira nimecheza vizuri tu.
Una kipi cha kuambia hususan wadhamini wa michuano hii kwa maana Vunja Bei?
Juu ya wadhamini, mimi kwa sababu Iringa bado tupo nyuma sana. Vunja Bei kwa hatua aliyoifanya mpaka tunafanya hivi, tunashukuru kwa sababu watu wa vijijini, watu wa wapi wamependa sana haya mashindano, na bado tunapenda tena yaendelee ili baadaye tupate hata timu ya kuwakilisha ligi kuu hapa Iringa kwa kupitia mashindano haya.
Kwa namna ulivyoona michuano hii kwa mwanzo tu, unadhani tunaweza kupata kitu chochote kupitia michuano hii?
Ndio, tunaweza tukapata kitu chochote kwa kupitia hii michuano, kwa sababu kwanza cha kwanza watu wengine Wanapenda mashindano Iringa, tuwe tunakutana katika mashindano kwenye mechi kama hizi. Kuna vitu fulani ambavyo vinatusaidia, hususan watu wengine sasa wangekuwa, kwa mfano hiki kipindi cha Ulanzi, watu wengine sasa wangekuwa wanakunywa Ulanzi, lakini kama unavyoona vijana wapo hapa kwa ajili ya wamefurahia mashindano.
Kwa majina anaitwa Joseph Tailo, ni mchezaji wa Jaka FC.
Mmepoteza mchezo, nadhani nini ambacho kimepelekea kupoteza mchezo?
Nimepoteza mchezo kwa sababu wenzetu wa timu pinzani umetokea sehemu na sehemu kutuzidi, kama ilivyotoka kuongea kocha wetu. Wenzetu walikuwa wanapiga mipira ya juu afu kuangalia si wengine ni wafupi, umeona. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea mipira kutuzidi na wenzetu ni warefu kupiga vichwa. Kwa hiyo ilikuwa inatupelekea sisi kwa wakati mgumu.